Nakuja kwa Mheshimiwa Komanda Rejo wa hapa Msidi Kivu Uvira.
Wandugu, hizi picha mimi natuma hapa ni Wakongomani hawa. Hawa wa vijana ni Wakongomani ambao waliingia mu M23, waliingia mu M23. Huyu kijana wa triko ya jaune mweko na godo mikono anaitwa Emile, na mwingine mwenye anavala chapeau anaitwa Lavi. Bale balikuwa ba chef d'avenue, wanagombania ma chef d'avenue na bourgmestre sortant na gouvernement sortant, balikuwa na bagombanisha ku kunani ku bushefu mu nani mu quartier Nyalukemba Nguba, ni ba mu quartier Hewa Bora de ngambo ya macimetière. Aba biana balijiungaka mu M23 bakakuwa babeba ku formation, na bale ba garçon ndio bale banautiliser photo mimi naitosha ku Facebook, ndio bale banautiliser pour que batobole baende nani baende Uvira sa vile ba passager, baende Uvira sa vile ba passager, mais ni babiana ya Nguba benye baliingiaka mu M23. Ndio zile masura kabisa tunazidétecter ku Facebook na ndio tunazituma directement mu groupe. Donc kama batabaona, mkibaona kama ni kweli bako Uvira kabisa, mukaze sana, mukaze sana, ni ba M23 kabisa, ni équipe kabisa ba M23 ile ilitaingia Uvira. Ndio wale babiana balienda na jitupatupa directement mu M23, sa M23 iliingia hapo, ndio bale kabisa groupe mwalerte batu bako Uvira kama ni kweli balibaniwa bale kule, ndio bale kabisa. Merci.
Kwasteri haijaachiliwa, kwasteri haijaachiliwa. Makanaki anahitaji kuwahoji, ndo habari zenye tuna nani tunapata saa hizi muda kidogo, wenyewe wako pale Uvira kwa Avenue Zaire, wanatuambia kama wazalendo wanahitaji kukamata wale watu wenye wako mwele kwasteri wawahoji, wajue kitu gani kimewaleta vizuri. Lakini FARDC nayo inawaprotéger wale watu, inaprotéger ile gari ile kwasteri, ndio problème yenyewe ingali, lakini watayaongea watayamaliza, kwa sababu wote tu ni majeshi, watajua jinsi wataongea. Kama ni dili walikuwa hemo libaya limesha feli limeshaharibika, watajua jinsi wataongea wenyewe peke. Acha tuone suite, na hivi vitu kwa vinafanyikia ni Mulongwe katikati kabisa pale pale kubarabara kwa Agence Bora Avenue Zaire. Inabidi watu wawe makini, sio kwenda kwenda ovyo, na kilalo na siasa kimeshakuwa kishaziwiliwa na wazalendo. Wazalendo wameshaziwia kilalo. Ndo habari zenye tunamaliza kupata saa hizi kwa watu wenye wako Uvira, wanatupigia simu wanatuambia ndo hivyo, mwe makini kwanza, wenyewe wajaenda Kongo wasubiri waone kama situation itajinormaliser.
Bwana, situation iko mubaya, mbakie kwanza kwenye muko na iko naelekea frontière kwa stere yenye nakuya na yale mu Banyamurenge, manake Banyarwanda tuseme tu bako na matenali, hakuna mwenye kona tana CPG, wote wako na matenali. Njoo bali baarete hapa Moza ile hapa pako parking yetu, basoda bakakuya kwa wafanya intervention wapi, bakashindwa, ikabidi wako na barudisha sasa, sasa barudie ku frontière. Sasa balifika Kasenga, Kasenga banasema batapita mwa bawiye pale, njoo masasa ziko zinalia sasa, njoo habari
Tena Kasenga ziko alia mingi.
Ni hatari kaka, nakwambia ni hatari. Eh. Hapa mwavenio Zaire hapa Mulongwe balikamata gari mbili ya banya, nani ya Banyarwanda. Sasa basoda FARDC bakabambia mko mnaenda wapi? Ase tuko naenda kukilio. Bazalendo tutabaua hapa hapa. Basoda FARDC hapana, tusibaue. Acha tubarudi, acha basi barudie kwenye balitoka. Basoda FARDC bakaambia wale Banyarwanda, mgeuze gari zenyu polepole, tubashindikize mpaka ku frontiere. Si mnasema frontiere ndio mlipita, tubabebe mpaka ku frontiere. Unasikia? Sasa basoda bazalendo ngu wapi? Bakapita naenda kubatinga huku kilalo ya Mulongwe. Njoo basha zimwanga, basha zimwanga. Hivi tuko mumaficho.
Ndivyo ilivyokuwa hizo, mnasikia mlio wa risasi hapo na maelezo, lakini kwa sasa vilishaisha, kulisha kuwa calme na walirudishwa Burundi kwa walikuwa wanatokea.
Nakuja kwa Mheshimiwa Komanda Rejo wa hapa Msidi Kivu Uvira, pamoja na Komanda Sektere na wale wazalendo wa kamanda wa kizalendo ambao wako wanatembea nyuma ya FARDC. Mimi hapa kwa majina naitwa James Waba James Fyeka Adui. Leo nadhani watu walisikia mambo ambayo yamepitika hapa kwetu Uvira kupitia Wanyarwanda ambao walikuwa wakitoka Burundi. Hatujui kama wanatoka Burundi, kama wanatoka Rwanda, hatujui. Tunapenda kuambia wakaaji wote, population yote ya nchi ya Kongo ya kwamba leo hii siku ya kwanza leo kulisikilika midundo ya masasi leo hapa Uvira. Tulifanya kazi kama vile ya kizalendo, lakini kuna watu ambao wametraire, kuna wazalendo ambao wametraire na kuna FARDC ambao wametraire. Napenda kumwambia Komanda Rejo, Komanda Sektere wa Uvira, sisi ni wazalendo ambao wako wanagombania nchi yetu ya Kongo. Tunampa Komanda Rejo Minga Zari, tunampa na Komanda Sektere Minga Zari kwa kuingiza Wanyarwanda hapa Uvira. Wanyarwanda wametuua zaidi, wameua raia, wanaua na wanajeshi wa FARDC na wazalendo pia. Huzuni kubwa kuona Wanyarwanda wamekuja na magari kutoka Burundi. Ni Wanyarwanda wa kiume, hatujui wako wanaelekea wapi. Sisi wazalendo tunafanya kazi kuwashimamisha, tuwakontrole. Mshangao mkubwa kusikia kuyaona FARDC inakuja na magari mengi kuja kudefendre Wanyarwanda na ni M23. Na ndiyo maana mumesikia midundo ya mabunduki nzito nzito hapa Uvira. Ni sisi wazalendo ambao wamefanya ile kazi. Ninapenda kumwambia Komanda Rejo na Komanda Sektere wa Uvira. Mimi naitwa kwa majina ya James Fyeka Adui, ni kamanda wa mvuma ya MPDAC. Sisi tutaendelea kuwasaka wahuni wote ambao wamekuja kuangamiza wakongomani wote. Ikiwa na nyinyi mko puru na M23, komanda Rejo na komanda Sektere, hatutakubali. Sisi wazalendo tutafyeka yeyote ambaye iko puru na M23. Hatuwezi kukamata Wanyarwanda wenye wako wanaua watu kiolela, wanaua FARDC na wababa zetu na wamama zetu. Kisha wewe komanda rejo, komanda secteur upane autorisation ya kuautorize eti Wanyarwanda waingie Uvira, wanapita frontiere ya Burundi mpaka Uvira, wanatoka Kavimvira yote tunawakamatia Mulongwe. Mheshimiwa komanda rejo, Mheshimiwa komanda secteur, ukiendelea tena mwa hii faso, hatuko puru na wewe. Na tunapenda kurappeler gouvernement yote nationale ya Kinshasa kuambia ya kwamba hawa wanajeshi mmetuletea hapa wa FARDC wakisubutu tena siku wengine tunakamata Wanyarwanda wanakuja kudefendre Wanyarwanda, wale wote tutawafyeka na kuwapiga vikali, kwa sababu hatuogopi na tuna nguvu za kufanya kazi. Tuko tunaheshimu tu serikali yetu, lakini haioni. Na FARDC iko inatudanganya kwamba tuko puru na wazalendo, kumbe iko corrompu, iko na defendre M23. Leo M23 ina deborde milima yote ya Uvira huko Mwenga, Kageregere, mpaka Minembwe wako na deborde. FARDC haifanyi kazi. Sisi wazalendo sisi ndio tuko tunafanya kazi bila mshahara, tunagombania nchi yetu, hatulipwi. Sisi ni raia ambao wamekuja kutetea nchi yetu, lakini mshangao mkubwa tuko tunaona FARDC tukikamata M23, FARDC inakuwa deja pale kudefendre FARDC M23. Tunaomba serikali yetu, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Kongo pamoja na serikali yote, sisi wazalendo tutafyeka adui yeyote wa nchi yetu ya Kongo. Ninapenda kuambia serikali ya Kongo hapa Uvira kwenye tuko sisi wazalendo hatupokeaki, tuko tunakula kwa yasho yetu. Sasa tunataka kukamata uamuzi Uamuzi tutakamata leo. Watumishi wa serikali ya hapa Uvira walikimbia makazi, wamoja walienda Tanzania, wengine Burundi, sijui wengine wapi. Mshangao mkubwa tuko tunaona wenye walikimbilia Burundi wako wanatoka Burundi wanakuja kutumika makazi ya hapa Uvira, kisha wanaenda kulala Burundi, kama vile gouverneur na wengine hawalalaki Uvira, wanalalaka ndio Burundi. Lakini sisi wazalendo tuko tunakula kwa nguvu, kwa yasho, hatupati mshahara. Tunawaambia serikali yetu kwa sasa tunataka fanya kazi, hatutaki tena yule mtumishi yeyote wa hapa Uvira ambaye iko nalala Burundi aje kutumika hapa Uvira kisha apate franga zake aende zikulia Burundi.